Ya grace. Tofauti ya injili ya grace na law ni gani?
Wow, hiyo ni swali gumu, lakini ni swali ambayo niko na uwezo wa kulijibu kwa sababu ninajua hapo ndio watu wengi wako na changamoto.
Lijibu.
Ndio unasikia watu wakisema kuna vijana siku hizi wanahubiri injili hii mpya imekuja, injili ya grace.
Ndio.
Tunajua injili ile ambayo ilihubiriwa na mababa zetu, hiyo ndio injili tunajua, na hapo kumekuwa na shida, and that is why the older generation imekuwa na shida kuresonate with the gospel of grace because misingi yao iko deep sana kwa ile gospel nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili kujibu swali lako, taanzia kwa kusema ya kwamba kuna wakati ama kwa Biblia unasikia kuna Old Testament na kuna New Testament.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndio utofauti uko, kwa sababu in the Old Testament, and actually wale watu wanafikiria kwamba Old Testament ni vitabu, sio vitabu.
Aha. Ndio. Aha.
Old Testament is a dispensation ambao ni kama ilikuwa muhula fulani, na huo ndio ule muhula ambao ulikuwa muhula wa sheria, ambapo Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya wanadamu aliandika sheria ili kuweza kuwadhibiti wanadamu, na ikawa hiyo sheria ilifanya kazi sana, na kupitia hiyo sheria watu wengi waliishi kwa uoga, kwa sababu hiyo ni ile injili sasa ya uoga ya kuambiwa usipofanya hivi hii itatendeka, ama kulikuwa na pia ile unaadhibiwa na wanadamu wenzako.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Kuna mambo mtu angefanya wakati huo na wanadamu wako na uwezo wa kumwadhibu, kwa sababu walikuwa wanasema kulingana na sheria ya Musa, mtu akifanya kitu kama hii anafaa afanyiwe hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa kama ule mwanamke Biblia inasema alipatikana katika uzinzi na akashikwa na akaletewa Yesu, walikuja wameshika mawe na wakaambia Yesu, kulingana na sheria ya Musa, mwanamke kama huyu anafaa apigwe mawe na afe.
Ndio. Ndio.
Lakini Yesu kwanza aliwaangalia na baadaye kulingana na vile tumesoma akawaambia kama kuna yeyote ambaye hajawahi fanya dhambi ama hajaifanya makosa, hawe wa kwanza kumgonga mawe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akainama.
Ndio.
Wakati aliamka alikuta watoto wameenda, na akaambia mwanamke, hata mimi sitakuhukumu, hata mimi sitakuhukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
So sheria ya Musa ama injili tofauti wa ile injili ambao ni ya ukweli, ambao ndio hiyo injili ya grace, ni wakati kwanza unatofautisha kwamba kulikuwa na muhula wa law, sheria ya Musa, ambao watu waliishi chini ya hiyo sheria.
Ndio. Ndio.
Mambo mengi, watu wengi walikufa, watu wengi waliteseka chini ya hiyo sheria.
Ndio. Ndio.
Lakini baadaye Yesu Kristo akakuja, na wakati nilisema ya kwamba the law ama Old Testament sio vitabu, ni dispensation ambayo haikuanza from Genesis, kwa sababu kuna wengi wanasema from Genesis to Malachi ndio Old Testament na from Matthew to Revelation ndio New Testament.
Ndio. Yes. Level. Aha. Ndio. To Revelation. Ndio.
Haiko hivyo. Ukiangalia vizuri in the book of Genesis bado neema ilikuwa, kwa sababu Adamu na Eve waliwekwa katika shamba la Edeni na walikuwa wanafurahia mpaka wakati walitenda dhambi ya kufanya ile kitu, waliambiwa wasiguze mti fulani na wakaguza, na wakati na hiyo ni mambo ya disobedience.
Ndio. Ndio. Ndio.
So hapo ndio mambo iligeukia na ikawa wakatemwa, wakatoka kwa neema, wakawa sasa they are living on their own, na kukakuwa na hiyo separation between man and God.
Ndio. Aha. Yes.
But now the second Adam, who is Christ, ndiye akakuja.
Aha. Aha. Ndio.
The Bible says he came to reconcile man back to God. Sasa huyo ndio kama bridge. And that's why the Bible says whoever believes in him shall not perish but will have eternal life. Sasa hii injili ambayo tunahubiri ndiyo injili ya ukweli, kwa sababu maandiko inasema sheria ilitumwa kupitia Musa, lakini ukweli na neema zilikuja kupitia Yesu Kristo.
Aha. Ndio.
So yote ambaye anampokea Kristo anapokea ukweli, kwa sababu he is the truth, na anapokea neema ambao ni yeye bado hii neema.
Ndio.
Sasa shida ni kwamba kuna watu wako na mafikira ya kwamba neema ni kitu fulani ama ni nguvu fulani ama ni hawajui ya kwamba ni Yesu Kristo.
Ndio.
So wakati mtu anampokea Yesu anapokea neema. Na sasa hapo wakati alisema I did not come to fulfill I did not come to abolish the law, but I came to fulfill it.
Yes. Aha.
What is this meaning of fulfilling?
Aha.
It means yeye aliishi wakati wa hiyo sheria, kwa sababu crucifixion yake ilikuwa chini ya sheria.
Yes. Mhm.
So Matthew, Mark, Luke and John bado ni vitabu chini ya sheria.
Mhm. Ndio.
And that is why Yesu alipitia hayo mambo yote, na alikuwa anasema nitafanya hii, itafanyika, meaning that after amekufa, because that is where the change inaingilia.
Mhm. Mhm. Mhm.
When he died na akazikwa na akafufuka, now the epistles on the book of Acts of Apostles, the epistles.
Yes. Mm. Mhm.
Sasa now that is where the New Testament begins, which is now the grace.
Mhm. Mhm.
So the message of grace now begins from the epistles.
Mhm.
You cannot see it in Matthew, Mark, because hizo zinaitwa the Gospels.
Yes. Mhm. Mhm.
The incarnate Christ akiwa hapa, vile aliteseka, vile watu walimpiga mawe, all those things, mambo yote alipitia iko pale.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Then after that he died na akawekwa kwa kaburi na akafufuka.
Yes. Mhm. Mhm.
So utofauti wa hiyo injili ni kwamba hii ambayo ni ya neema ni ya yale Yesu alifanya akamaliza kwa ajili ya mwanadamu.
Mhm. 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 Ndio.
He finished it. Alifanya yeye, aliteswa chini ya sheria, aliumia chini ya sheria na akaimaliza.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
That is why he did not come to abolish but to fulfill, to do it, to meet its demands.
Ndio. Mhm. Mhm.
Aka meet the demands of the law.
Mhm.
Na then sasa yule yote ambaye anamwamini sasa yeye hafai tena kuishi katika sheria, but anaishi kwa neema.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
So hii tunahubiri ni ya kuonyesha watu ile kitu Yesu alifanya ndio hii, na alifanya kwa ajili yako.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
So hakufanya ili wewe ukuje ufanye tena, because kuna watu bado wanafanya mambo ni kama Yesu hakuwakufia.
Mm. Mhm. Mhm.
Now he did it.
Yes.
Sasa wewe unafaa ujue, ukijua unatembea kwa hiyo reality ya yale Yesu alifanya, sasa unaanza kufurahia.
Eh. E. Aha. Mhm.
But unakuta sasa ile utofauti ni kwamba mahali kwingine kuna wale wanaambiwa lazima ufanye kitu fulani, lazima uombe siku fulani, lazima utoe kiasi fulani ili kitu fulani.
Ndio. Aha. Aha.
Mungu hawezi kuwa anaitisha, ni kama kumbribe that when you fast for 40 days ndio Mungu atakusikia.
Ifanyike. Mhm. Yes.
Ukitoa pesa kiasi fulani ndio Mungu.
Mhm.
Sisi hatuhubiri hiyo. Sisi tunaambia watu Mungu Yesu Kristo alifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni wewe ujue alikufanyia nini.
Ndio.
That is why Philemon chapter 1, ambao ni one of the verses ambao ni my key verses kwa hii gospel, inasema that the communication of thy faith may become effective by the acknowledgement of every good thing that is in you
Mhm. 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 Mhm.
in Christ.
Mhm.
So hii mambo yote iko ndani yetu, uponyaji ndani yetu, ushindi ndani yetu, mamlaka, all these things ziko ndani yetu.
Ndio. Mhm. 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 Ndio.
But you see, what you don't know does not profit you.
Mhm. Mhm.
So sisi tunafundisha watu na wafungua macho.
Ndio.
Sikia ya kwamba Yesu alikufanyia kila kitu, alikupatia nguvu, uko na nguvu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Utasikia wengine bado wanasema Baba nipatie nguvu. No, uko na nguvu.
Ndio.
Unafaa sasa ujue uko nayo na utembee in that it is your reality as a child of God.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio unaona watu wengi wa resonate na sababu wamezoea mwaka ukianza lazima wawekelee kitu fulani kwa ile wanaita madhabahu, wawekelee kitu fulani na wanaambiwa madhabahu itakuongelelea, of which today hatunanga madhabahu.
Aha. Ndio. Ndio. Mhm. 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 Ndio.
Leo tuko tuna stage mahali tunahubiria Yesu Kristo.
Mhm. Mhm.
Madhabahu ni msalaba wakati Yesu alisulubishwa once and for all.
Apostle Peter Munai, ni nini unaona kwamba Wakenya ama wananchi ama wanadamu hawaelewi kuhusu Injili?
Sasa shida ya kwanza ni hii, watu wengi hawataki kufanya kitu inaitwa unlearning.
Mhm.
Yaani wameshikilia ile mambo ambao walikuta ikifanywa.
Ndio.
Some of us tulikuta hizo vitu zikifanywa. Hata sisi tuliingia, mimi nilianzia Catholic.
Mhm. Mhm.
Hizo zote tu.
Ndio.
Lakini kuna mahali unafika unaanza sasa kwenda kwa Bible na kujiuliza maswali.
Mhm. Ndio.
So shida ya Wakenya ni kitu inaitwa ignorance na kutotaka kujua.
Mhm.